Na kabla nilale, I think it's important that I let you know Samia Suluhu amewaita watovu wa nidhamu. Rais wenyu alikuwa BBC juzi na akarudia tena criminals. Na Samia akasema walikuwa na discuss na your president and walikuwa wanashangaa how will they deal with hawa watovu wa nidhamu ambao wanajiita Gen Zs. Na wakaagree democracy haina formula na democracy haifai kuingililia mila na desturi zetu kama watu wa East Africa. Na wakaagree demokrasia ya huko mbali na ya hapa ni different. So ninashangaa, does the word democracy change meaning depending on the location, on the geographical area? Anyway, finally kwa hiyo conversation yao wakaagree kutuchapa mikwaju. Hata usutwe sutwe hujakwama wewe kidudu. Wakaagree ati tukienda TZ Samia anatuchapa mikwaju, tukikuja huku must go anatuchapa mikwaju. Mi sijui kama ni mikwaju ama ni risasi za miguu. Tutadu one one time.
Omer, I've watched that video of Tanzania President Samia Suluhu telling Mr. Must Go to beat us Okwajo. And all I can say is that for a country that calls irritation at Chachandu, I hope this Queen's language doesn't get to bother you when I pump knowledge in your skull by telling you that he who stops to tie his shoe during a lion chase not only gets to die, but also dies neatly dressed. Eh? So please, stop trying to cover fire with a blanket, because after it has finished burning the blanket, it will burn the blanket older. Eh? The only thing that will save any dictator in Africa is if they change their ways and start to serve the people, because we the people will always decide. Eh? And it is time for Africa to decide. You cannot decide for us and force us to adhere. If Tanzanians are okay with dictatorship, then well and good. But in Kenya, we value democracy and we embrace it. So the people shall. Wina maber.
Yaani president wetu William Ruto jana alikuwa Tanzania. Jamaa ameanza hata kulaunch projects huko, projects zenye haziko. Amesema kwamba wataanzisha project ingine hapo ya oil refinery huko Tanga, Tanzania, na wako na partnership between Kenya and Tanzania. Na at that moment hata rais wa Tanzania Samia Suluhu ajui kwamba kuna project yenye inataka kufanyiwa huko between Kenya and Tanzania. Hey, jamaa wetu amelaunch projects mingi Kenya zenye ziko mpaka amezipeleka East Africa. Amesema kwamba sasa wacha nizipeleke East Africa. Ana launch projects zenye haziko ya mpaka president wa Tanzania Samia Suluhu ndo akatokea akamwambia, my friend, hakuna projects kama hiyo. Ambia tu watu ukweli. Hakuna project kama hiyo, hakuna project kama oil refinery yenye Kenya ina partner na Tanzania yenye tuta launch huku Tanga. Sasa huyu ndo jamaa wenye watu wa broad based government wanategemea alete maendeleo Nyanza, alete SGR, alete barabara. Bado anatenga, ameenda kutenga huko Tanzania, atarudi huku tusikie venye hata bado atawatengea. Anyway, hey, my friend is making us proud home and away.
Huku wachome huku wachome huku wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
We mama, mambo ya kuchapana ukwaju achia wanaume. We uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Eh? Umeona watu wamenyamaza, umeanza tena perepere. Eh, ulikuwa umenyamaza hapo kuliyafanya. Sikiza, sisi rais wetu Kenya, Ruto, tunataka tufanyie maendeleo. Mambo ya dictatorship, katiba yetu hairuhusu dictatorship. Kama ulikuwa hujui, jua hilo. Our constitution does not allow dictatorship. These are our servants. President wetu ni servant wetu, inafaa tu serve, si mambo ya dictatorship. So mambo ya kuongelea mambo ya ukwaju, watu kupigana ukwaju, we nenda nyumbani mume wako akupige ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume. Eh. Wewe unataka ukwaju, we, are you a leader or a dictator? Huo dictator usitulete sisi wa Kenya. Fanya udikteta huko Tanzania. Sawa? Unaambia president wetu apige na apige nani ukwaju? President wetu ni atuserve. Na asipochunga hata ni one term huku. We bado unaongelea mambo ya watu kupigana ukwaju.
Mambo ya ukwaju achia wanaume wapige watu. Wewe uko na ukwaju wa kupiga watu? Nenda nyumbani, si uko na mume? Bas, huyo ndiye ako na ukwaju atakutandika nayo. Acha kuletea watu upuzi hapa. East Africa tutaruhusu dictatorship. Kwanza hapa Kenya, we will not accept dictatorship. We want service, not dictatorship. Wacha upuzi bana.
My people, breaking news. Hii ni mwecheche. Samia Suluhu amesema maGen Z tutembezewe mikwaju vilivyo. That Tanzania ni kama Kenya na Kenya ni kama Tanzania. And she doesn't believe on democracy. That you should take democracy elsewhere. Samia Suluhu, wewe ni mama kweli? Hii ni mwecheche Samia Suluhu, but we can't give you that room here in Kenya. In fact, my fellow Kenyan citizens and the entire East Africa citizens at large, we should be vigilant on this leadership that is yet to strangle our own liberties and freedom. In fact, they are literally trying to do away with our own dignity. When it gets to a point on a woman who is in leadership trying to do away with the democracy that has been there for the longest time, ati tutembezewe mikwaju sisi maGen Z just because we are here to ask and we are here to question on things that keeps on oppressing us. Wewe Samia, in fact, we don't recognize you as any of the woman leaders in Africa. Tunajua president mmoja, Netumbo Nandi from Namibia. Wewe, you don't even deserve to be a mother. A looter.
Usichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae.
Hello guys, sasa mmeona vile Samia Suluhu amesema after William Ruto kuenda huko ati Gen Z wa Kenya wapigwe na wakienda tena Tanzania tena wafanya nini? Wapigwe. Mama Samia Suluhu, acha nikwambie, mama mfidhuli, mama mnyanyasaji, mama muuaji, mama mwizi, mama sijui nini. Wewe ndio uliua Magufuli, wewe mama, wewe Samia Suluhu. Na watu wa Tanzania mkijua hiyo, mwenye aliua Magufuli ndio achukue uongozi ni huyo mama Samia Suluhu. Na acha tukwambie we mama Samia Suluhu, katiba yenyu bado inasoma hiyo miaka ya 19 sijui 20 1940 huko 1950. Sisi Kenya tulipita kitambo. We have a new constitution ya 2010. Nyinyi kwenda mtufikie sisi Tanzania kwenda mtufikie sisi kwa maswala na katiba itakuwa yani itakuwa sisi tuko first class, sisi tutakuwa huko juu, sababu sisi we are aiming to look forward kama mataifa yengine, we are looking forward US, tunataka tukue kama USA. Lakini nyinyi, wacha niambie umama Samia Suluhu Hassan, wewe mama ati Gen Z, wewe unafikiria sisi hapa Kenya, sisi si maandamano ya kuwasha la kiberiti, unaasha ati unazima na masagari yako sijui nini we. Hapa Kenya hiyo ikijaribu kufanyika, na kama hiyo ndio William Ruto uliendea, oh, toa kwa akili. This is Kenya, this is Kenya. Na watu unajua Kenya si ya nyanya ya mtu. Kenya we know our democracy, tunajua katiba yetu inasema nini. We mama Samia Suluhu, na wataka Watanzania musikie vizuri jamani, na tunatumia lugha ya Kiswahili ya kwamba yule mama wenyu Samia Suluhu, mama muuaji, mfidhuli, mfisadi, huyo mama. Huyo mama inafaa akamatwe, apelekwe ICC, ashtakiwe kwa madhuluma ya kuua Magufuli, John Pombe na kuua Gen Z na kuua vijana 500. Ati hapa Kenya ifanyike hivyo, ati vijana ati 500 wamekufa. Nyinyi mna sio hiyo State House haitakalika, hiyo State House haitakalika. Hiyo let us be truth. Hiyo mama Samia Suluhu, wewe nakuambia mama wewe, na hiyo wewe na I am addressing you Mama Samia Suluhu. Nothing you can do in Kenya. Wachana na Wakenya okay. Sisi hatuko kama Tanzania bado wako ile ati bado wanafinyiliwa chini, yo sijua mwezi ongea. We will talk, tutaongea. Sisi bado tutaongea na tutaongea na tutaongea. Kama ni ukweli tu kusema ukweli tu kusema tu ukweli ati uliua John Pombe Magufuli ndio itafanya tushikwe. Ah, let it be. Bana, hiyo ni ufedhuli. Huwezi sema ati Gen Z ati wapigwe. Wapigwe, wewe ni nani bana? Samia Suluhu wewe ni nani wewe? Kondoo tu ambaye inaregarega huko hii Tanzania. Wewe kuja hapa Kenya unaweza kuwa hata leader wa nani? Wewe hata ukasa peke yake huwezi kupea wewe.
Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa.
Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikaambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walio